Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Hanji Yusufu Godigodi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ya Mbozi. Kwa niaba ya halmashauri ya Mbozi, kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana tena sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa namna alivyoweza kutuwezesha katika miradi mbalimbali ambayo tumeweza kuisimamia katika halmashauri hii ya Mbozi kupitia hela za EP4R, kupitia hela za serikali kuu na kuweza kuikamilisha miradi mbalimbali. Sisi tunasema kwa niaba ya halmashauri ya Mbozi natamka kwamba tutaendelea kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba pesa zote ambazo anazileta zinafanya kazi ile iliyokusudiwa. Kupitia kipindi hiki cha miaka 5 ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, halmashauri ya wilaya ya Mbozi tumefanya miradi mbalimbali. Kwa kupitia nguvu za wananchi na kushirikiana na halmashauri tumeweza kujenga madarasa 1520. Katika madarasa haya wadau mbalimbali wametuchangia milioni 44, lakini halmashauri pia tumeweza kutoa milioni 258 katika ununuzi wa mabati. Jumla ya mabati 8176 tumeweza kununua mabati hayo, lakini pia tumeweza kununua nondo za jumla ya shilingi milioni 56. Lakini vile vile kupitia hela za EP4R kipindi hiki cha mwaka 2016 mpaka 2020 tumepokea jumla ya shilingi bilioni 2.9 ambazo katika hela hizi tumeweza kujenga madarasa 161, tumeweza kujenga mabweni 10, tumeweza kujenga nyumba za walimu 8, maabara 14 na matundu ya vyoo 131 ili kupitia hela za EP4R.
Jina langu naitwa Mwalimu Maria Brown Nyenza, ni mwalimu mkuu msaidizi kwenye shule hii ya msingi Mbozi. Tuna mradi wetu huu wa majengo haya mapya ambayo yanaendelea hapa shuleni kwetu. Tunaishukuru sana serikali maana ilileta huu mradi na imesapoti kwa kiwango kikubwa sana katika kukamilisha huu mradi wa majengo. Tunaamini kwamba endapo yatakamilika kama jinsi yanavyoonekana, hakika wanafunzi wetu hawatapata shida, hawatapata tabu ya aina yoyote, maana tulikuwa tunapata shida sana kwenye majengo hayo ambayo ni mabovu. Wakati mwingine tunakuwa na hofu katika ufundishaji wetu, lakini tunaamini haya yakikamilika, kwa kweli tutakuwa kwenye elimu yetu itapanda kwa kiwango kikubwa sana, kwa kiwango kikubwa sana, maana wakati mwingine tunakuwa na hofu. Lakini pia tunaendelea kuiomba serikali kwamba itukamilishie, maana tumefika kwenye kiwango hiki cha linta ambacho nacho bado hatujafikia, tunahitaji msaada kutoka kwenye serikali. Lakini kwa hapa tulipofikia, tunaipongeza sana serikali ambayo iko chini ya Rais wetu Magufuli. Kwa kweli tunaipongeza sana sana sana, na tunaendelea kuiomba isiishie hapa, ikamilishe kabisa ili tuweze kuhamia huko, hata wanafunzi wetu watakuwa na amani kufika kwenye majengo haya. Haya majengo yako majengo matano yenye vyumba, yako majengo manne yenye vyumba vitano kila jengo, na haya majengo yamechukua takribani mwaka mmoja toka yalipoanza. Wananchi wamechangia kwa kiasi kikubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuleta tofali, michango yao ya kifedha, nguvu kazi. Kwa kweli wamejitoa kwa kiasi kikubwa sana, na wengine walikuwa wakijitoa kokoto, wamechangia kwa kiasi kikubwa sana.
Nashukuru kwa kupata hela hizi za EP4R ambazo kwa kweli zimetusaidia sana katika halmashauri hii ya Mbozi, kwa sababu halmashauri ya Mbozi ilikuwa na shule moja tu ya kidato cha 5 na 6, lakini kupitia pesa hizi za EP4R sasa hivi halmashauri hii inaenda kuwa na shule zaidi ya 4, kwa maana ya kwamba tumepata pesa za EP4R tunaenda kukamilisha sasa shule 4, na hii shule ambayo tulikuwa nayo ya Vwawa Sekondari, jumla tutakuwa na shule 5 sasa za A-level, na zote ziko hatua za ukamilishaji ambazo tunaamini kwamba muda sio mrefu zitaenda kukamilika na tutakuwa na idadi hiyo sasa za shule za sekondari za kidato cha 5 na 6.
Mimi kwa jina naitwa Zerubabel Nzoa, ni mwenyekiti wa bodi ya Igamba Sekondari. Ni bodi mpya ambayo imefunguliwa, hata board meetings yenyewe hazijaanza, lakini kwa sababu niko mazingira haya kuna mambo ambayo nayafahamu. Kwa mfano sisi hapa shule hii ilipewa pesa milioni 196,500,000 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa Na mabweni, bweni la wasichana na bweni la wavulana. Mpaka sasa vyombo vya madarasa viwili hivyo vimekamilika. Vimekamilika kabisa, ni kwenda kukaa mle ndani. Lakini upande wa mabweni bado vyoo na kusakafia chini. Na kama choo kule, choo kile kimekamilika kwa ajili ya wakati watoto wamo madarasani. Kwa hiyo shughuli bado tuseme zinaendelea, lakini sisi tunachoweza kusema kwamba tunafurahi kwamba tumepewa sekondari hizi, hasa sisi wana kijiji hapa, kwamba itatukua unafuu kwa watoto kuweza kusoma kwenda form 5 na 6. Na kwamba zinakuwa nyingi, kwa hiyo kufikia malengo yao ya kufika form 6 inakuwa ni rahisi kuliko labda mtoto angeenda kusoma Vwawa au angesoma na Mbeya, namna ya kufika kule hata possibility ya kufika kule inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hilo tunaipongeza serikali kwa bidii yake ya kupanua elimu, kwamba serikali ya sasa imefanya bidii sana katika kipindi cha miaka 5 hii kuweza kupanua hasa upande wa elimu. Kama hivi imetuletea sekondari hapa, of course imeingiza na nguvu za wafanyakazi kuweza za wananchi kuweza kujenga ikafika stage kiwango hiki. Kwa hiyo kuna utofauti kwamba sasa elimu imeboreshwa, imeongezwa, ndicho naweza kusema.
Majina ni kwa jina naitwa Metelina Kashililika. Hizi ambazo zinaendelea kufunguliwa. Tunashukuru pia shule, tulikuwa na shule moja ambayo ilikuwa ni shule ya Igamba, ilikuwa na wanafunzi wengi wengi sana, lakini tukamshukuru pia tena wamefungua shule nyingine ya Juhudi. Kwa hiyo watoto sasa hivi wanasoma, wameanza kusoma, wamepungua, wamepata siti nzuri kwa ajili ya kukaa, kila mtoto anajikalia na kujifunza. Pia tunaishukuru serikali kwa ajili ya kufungua haya majengo. Wamefungua majengo, kwa hiyo tunaishukuru pia serikali na Magufuli ambapo anaendelea kutuendeleza pia. Kwa kweli kumfananisha, anaendelea, yeye ndio amekuwa zaidi naona, kwa sababu ametetea mambo ni mengi aliyoenda kuyatetea kwa sasa.
Naitwa Theodosia Mpogole, mimi ndio mkuu wa shule ya sekondari Igamba. Kiujumla tunashukuru sana kwa ujio wenu kama waandishi wa habari ili kuangalia mazingira yetu ya shule kama taasisi ya serikali. Hii ni shule yenye kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini kuna mradi, kuna hela ya serikali ambayo ilishakuja hapa, imefanikiwa kujenga mabweni mawili, vyumba viwili vya madarasa na jengo la choo ambalo lina matundu 6. Kiujumla kwa sisi kama mkuu wa shule na kata nzima ya Igamba na uongozi mzima wa Igamba kwa uwakilishi, tumefurahia sana huu mradi, kwa sababu katika shule yetu, katika kata nzima hii ya Igamba kulikuwa hakuna shule ya A-level, lakini tunategemea jengo letu likiisha au majengo yetu yakiisha, form 5 hadi form 6 itaanza hapa. Kwa kweli itakuwa ni fahari kubwa sana kwa kata ya Igamba na kwa wananchi wa Igamba kwa ujumla. Na sisi kama taasisi yetu ya shule ya sekondari Igamba, kama walimu, jumuiya ya Igamba Sekondari, tunajivunia mradi huu kuwepo mazingira hapa kwetu. Kwa hiyo tunaona kabisa ni fahari kubwa na itakuwa ni njema kwetu. Mradi huu ukikamilika tutashukuru sana. Lakini pia napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa sababu tunajua kabisa bila yeye, bila jitihada zake, huu mradi usingefika hapa na hela hii isingefika hapa. Kwa hiyo tunajua ni jitihada zake pamoja na serikali yake. Lakini pia nafasi ya pili, naomba nipende kushukuru ofisi ya mkoa wa Songwe, viongozi wote, mkuu wa mkoa, afisa tawala, afisa elimu mkoa na uongozi wote wa halmashauri ya mkoa wa Songwe na wilaya ya Mbozi kwa kuusimamia huu mradi vizuri, kwa kuisimamia hii hela hii mpaka imefikia kujengwa mabweni mawili na vyumba viwili vya madarasa. Kwa hiyo tunajua ni jitihada zao wakisimamia fedha ya serikali.
Lakini kwa upande wa idara ya afya vile vile halmashauri ya wilaya hii ya Mbozi tumepokea shilingi bilioni 1.4 kwa kipindi hiki toka 2016 mpaka 2020, ambapo jumla ya vituo vya afya vitatu tumeweza kuvijenga na kuvikamilisha. Kwa mfano kituo cha afya Isansa, Iyula pamoja na kituo kinachoendelea sasa hivi cha Ndolezi. Vituo hivi vimeanza kufanya kazi, vituo viwili vimeanza na kufanya kazi ya upasuaji. Lakini vile vile kwa kupitia nguvu za wananchi tumeweza kujenga maboma 57 ya zahanati. Na kati ya maboma haya 57, maboma Zahanati 13 tunategemea zitaanza mwezi Julai.
Mimi naitwa Esther Ruben Mwakabejela, ni mtaalamu wa maabara. Kwa kipindi cha nyuma kabla hatujapata maabara ya kisasa, tulikuwa na vipimo kama vya malaria, haja ndogo na haja kubwa, lakini saa hizi tumepatiwa mashine ambayo ina uwezo wa kupima full blood picture, kwa maana kwamba inapima mfumo mzima wa picha ya damu. Hicho ndio ambacho wananchi wanaweza kunufaika katika maabara yetu, kwa sababu walikuwa lazima waifuate katika hospitali nyingine, kwa sasa wanapata hapa hapa.
Kwa majina naitwa Waires Malema Mwasile, ni daktari msaidizi katika kituo cha afya cha Isansa. Ujumla, katika kituo chetu cha afya cha Isansa tuna huduma ya OPD, yani outpatient department, ambapo wagonjwa wanakuja wanatibiwa na kurudi nyumbani pamoja na kufanyiwa uchunguzi wa aina mbalimbali ikiwemo na vipimo vya maabara. Lakini bali ya hapo, baada ya kituo kuboreshwa, yameongezeka majengo na huduma kama jengo la maabara limeongezeka ambalo limeleta ufanisi wa huduma za maabara kuwa katika setup nzuri zaidi, na pia limeongezwa jengo la upasuaji ambapo tayari limeleta ufanisi wa kuweza kuanzisha huduma za upasuaji wa dharura, ambapo awali ya hapo kulikuwa na shida ya kina mama kujifungua na ama wanaoweza kufanyiwa operation ilikuwa ni tatizo kwa sababu ya umbali kwenda Vwawa. Kwa maana hiyo tunafanya upasuaji hapa wa dharura ambapo takriban kwa sasa tumefanya operation kama 53. Na si hivyo tu, kumekuwa na ongezeko la jengo la labor ward, kwa maana ya jengo la kujifungulia ambalo awali ya hapo lilikuwa halipo na huduma ya uzazi ilikuwa kidogo inasuasua, na baada ya kuletwa hili jengo tayari kumekuwa na ongezeko la kina mama wanaokuja kujifungulia hapa kutoka zahanati mbalimbali na hata nje ya zahanati zilizopo kwenye catchment area. Tunashukuru Mungu pia, kabla kituo hakijaweza kuboreshwa kilikuwa na wafanyakazi ambao walikuwa na limitation ya kada ama renki, nikiwa na maana kwamba kulikuwa kunapatikana ma CO tu na ma ACO, lakini baada ya kituo kuboreshwa tayari kumeletwa ma medical doctor wawili na amo mmoja, na sasa imekuwa ni mafanikio makubwa sana kwa wagonjwa wanaokuja kutibiwa, kwa sababu tayari hata matatizo mengine nje ya uzazi wa kidharura wanaweza kutambua matatizo ambayo pengine yasingeweza kutambuliwa hapa awali.
Kwa jina naitwa Dr. Kagaruki Anwari, ni ajira mpya iliyotangazwa mwezi wa 6 na Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya TAMISEMI chini ya Waziri Jafo. Kwa kweli tunashukuru sana, kama unavyoona vituo vya afya sasa hivi vimeendelea, watumishi tumekuwa wengi. Maana sasa hivi kuna huduma ambazo mwanzo sasa hivi zinatolewa, mwanzo ambazo hazikuwepo. Kwa kweli tunashukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kuboresha huduma. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli Tanzania hamna tena kijiji, kila sehemu ni mjini. Anajisikia furaha kufanya kazi katika mazingira kama haya, maana ni mazingira rafiki, hali ya hewa nzuri, sio mbaya, na huduma zote zinapatikana za kijamii, kuanzia makazi, kwa kweli makazi mazuri, sio kama jinsi mwanzo nilikuwa nafikiria. Natokea Dar es Salaam. Ilikuwa kweli nawashauri wale ambao labda wamekosa hizi ajira wasikate tamaa, na wale labda ambao wamepata hizi ajira ambao hawajaja kwa sababu ya mkoani. Na mimi nilikuwa ni kati ya watu ambao sitaki kuja kabisa huku, maana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuja Mbeya, kuja huku Songwe, nilikuwa sijawahi kufikiria hata kuja kukaa mazingira kama haya. Lakini kwa mara ya kwanza nilipokuja kuripoti niliona naweza nikaishi tu. Kwa hiyo nawashauri vijana ambao hawajapata ajira, Mungu atasaidia watapata na ajira, na wale ambao wanahisi maisha ni popote, Tanzania ni nzuri. Tanzania sehemu zote zinafanana tu, hamna tofauti.
Jina langu naitwa Vena Isega Nyelenga, natokea kijiji cha Isansa. Mimi bila shaka nipo jirani na kituo cha afya Isansa. Kituo cha afya kiko safi sana, tunamshukuru Mungu, Rais wetu Magufuli katuwezesha. Sasa hivi hapa tuna operation tunafanyia hapa hapa kina mama wajawazito.
Huduma tunapata vizuri. Changamoto labda tusemee tu ni waganga, natakiwa tuongezewe waganga. Hospitali ni kubwa, lakini tuongezewe huduma waganga. Hospitali ni nzuri na inapendeza, lakini waganga bado hawatutoshelezi kwa kweli. Kama hizi tulikuwa tunapata hospitali ya Vwawa pia na Mbozi, lakini ilikuwa ni kazi sana, hasa sisi tuliopo huko vijijini, usafiri ulikuwa ni shida. Na kipindi hicho ilikuwa bado ile gari haijaletwa, ila ile ya kituo cha afya tuliozawadia na halmashauri yetu. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, huduma ni safi bila shida, kwa sababu sehemu nyingi sasa hivi wote wanategemea ni hapa. Serikali tunashukuru kwanza kama hivyo tu kutujengea kituo cha afya kiko safi, maendeleo pia ya nchi tunaona inaenda vizuri kama mnavyoona.
Kwa upande wa miradi ya maji tumepokea jumla ya fedha za miradi mitatu ya maji. Kwa mfano mradi wa Itaka tumepokea bilioni 1.6, mradi wa Iyula tumepokea bilioni 5, mradi wa miradi mingine kama miradi ya EP4R, miradi ya EP4R tumepokea bilioni 1.366. Katika mradi wa Isansa, mradi huu umekamilika na unatoa maji. Mradi wa Iyula pia umekamilika kwa 95%. Sasa hivi wako kumalizia hii 5% kuweka gate valve na kuweka chemba, fence na kupaka rangi yale matenki. Vile vile tumeweza kupokea miradi ya kwa miradi ya maji hapa mjini. Kuna mradi wa Mantengo nao una jumla ya shilingi bilioni 1.4. Nao uko katika hatua nzuri za ukamilishaji. Kwa hiyo kupitia miradi hii yote, kwa kweli hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa Mbozi tunamshukuru sana tena sana, na tunamwahidi kuendelea kuzisimamia vizuri pesa zote ambazo anazileta katika halmashauri zetu.
Kwa majina naitwa Justina Lebastus. Huu mradi wa maji umetusaidia sana. Yaani umetusaidia sana. Wengine tulikuwa tunategemea watu kutuletea majumbani, lakini kwa sasa hivi tunachota maji wenyewe. Tunashukuru sana serikali ya Tanzania kutusaidia kuleta haya maji katikati ya hii kijiji cha Iyula. Tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli. Awali maji tulikuwa tunachota kule mtoni, kule chini, tulikuwa tunawaambia watu watuletee kwa kutumia hela, lakini kwa sasa hivi tunachota wenyewe. Awali walikuwa wanatuchotea kwa shilingi 200 ndoo moja kubwa, lakini kwa sasa hivi tunachota wenyewe. Tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli.
Naitwa Imani Wilson Mjerwa. Maji kwa kweli hapa mtaani maji yalikuwa ni shida, hasa hasa watumishi walikuwa wanunua ndoo moja shilingi 200 mpaka 300. Sasa hivi naona wenyewe wanajisevia hapa, wanakuja kuchota maji. Maisha yamekuwa laini kwa sababu sasa hivi huwezi kununua 200 tena, maana wanajua maji hapo jirani, hata wenyewe wanabeba ndoo wanakuja kuchota. Serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano ya uhakika, tofauti na serikali iliyopita, kwa sababu hata umeme ulikuwa hamna. Sasa hivi kwa serikali ya awamu ya tano umeme mpaka milimani mpaka vijijini ndani ndani kabisa. Kwa hiyo wananchi kwa kwetu tunanufaika. Serikali mimi naishukuru. Kwa mimi binafsi naona iendelee tu CCM, kwa chama kingine hatuna shida, maana hatuelewi wenyewe watatuweka mazingira gani.
Kabisa naitwa Rashidi Maulidi alimaarufu kwa jina la Maganga. Mradi wetu actually sasa hivi tuko hatua za mwisho. Tuko kwenye finish, nafikiri tunasema tumebakisha tunamalizia makaposti. Ila kwa upande wa matenki yote nafikiri yote tulishaingiza maji. Tulikuwa tuna hitilafu kidogo ilikuwa na leakage, lakini tumesharekebisha matenki yote na sasa hivi tumeshaanza kutesti maji kwenye matenki yote kwa ajili ya kulisha wananchi. Au kiukweli serikali ya awamu ya tano iko vizuri, sio siri, kwa sababu kwanza inalenga matatizo ya wananchi, hasa wa hali ya chini. Kwa miradi ya maji kama hii unajua ni mara chache sana, japokuwa wengi wanakuwa wanaibeza wananchi. Ukishafika kwenye mradi kama wanasema oh, hamwezi kufanikiwa, kwamba tutafanikiwa tu. Tukaambia kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa tu mradi, lakini actually tumeshaumaliza na sasa hivi wananchi wanapata maji, sasa ndio wanafurahi sasa. Japokuwa walikuwa wanatukashifu. Unajua kama watu hawajaanza kupata maji mnakuwa na kashfa, hawawezi nini.
Lakini sasa wameshapata huduma ya maji, sasa wameshatusifia kwamba tunaweza. Kwa wakazi kweli sina idadi nayo, isipokuwa na idadi ya vijiji. Na kuna vijiji sita. Kuna kijiji cha kwanza Iyula A, Iyula B. Iyula B unakuja Ipiana. Afu unakuja Iyula A. Afu unakuja kijiji cha Igare. Cha tano unakuja kijiji cha Njia Panda, pale Njia Panda ya Iyula. Cha sita ni kijiji cha Senjele ambacho kinafunga kwenye mradi wa Iyula.
Tunashukuru sana tena sana, kupitia juhudi mbalimbali za wananchi tumeweza kukamilisha masoko mawili makubwa, soko la Vwawa na soko la Mlowo, ambapo soko la Vwawa tumekuwa na kitega uchumi kizuri, tuna vibanda pale si chini ya vibanda 415 na soko la Mlowo tuna vibanda zaidi ya 450. Vile vile katika halmashauri hii ya Mbozi sasa hivi tunaenda kuwa na kiwanda cha makaa ya mawe. Mnaweza mkakumbuka kwamba hapa Mbozi yanapatikana makaa ya mawe. Sasa tuna mradi, tumeshapata mashine ambayo tuko kwenye hatua za mwisho za usindikaji. Tutakuwa tunatengeneza sasa mkaa huu wa kupikia kwa kutumia makaa ya mawe na badala ya kuendelea kukata miti na kuharibu mazingira. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza kutengeneza huu mkaa ambao tunaamini kwamba tutautangaza na watu wengi watauona namna ya kutumia, ambao matumizi yake ni mazuri zaidi ukilinganisha na mkaa huu wa kutumia miti. Miradi ya kimkakati, mtakumbuka kuwa waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais alivyokuja hapa mwezi wa 10 alitupatia heka 50 za ujenzi kwa ajili ya kujenga stendi pamoja na soko la kimataifa. Sisi kama halmashauri tumeshashirikiana na watu wa TBA, wameshakamilisha michoro yote na sasa hivi tupo kwenye hatua za kusubiria pesa kutoka hazina ili kusudi miradi hii mkakati ya stendi pamoja na soko iweze kuanza. Pindi tu pesa zitakavyoletwa, tutaanza kusimamia huu mradi kwa juhudi kubwa sana ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.